Lala salama mtoto wangu.
Baba, mbona unalia?
Mwanangu Sabla, nikikumbuka aibu na fedheha niliyoipata siku ya leo, hiko ndicho kinachonifanya mimi nilie.
Baba, sio wewe tu, hata mimi pia najisikia aibu.
Sabla mwanangu,
Abe baba.
Mimi naona bora tuhame tu, twende tukakae mbali na hapa ili kuikwepa hii aibu.
Hapana baba, hiyo sio dawa. Dawa ni wewe kumfuata Ustazi Rama na kumwelekeza kila kitu. Yeye atajua cha kufanya, na nina imani ukiyazingatia maneno yake, hiyo ndio itakupa suluhisho ya tatizo.
Unasema kweli mwanangu?
Ndiyo baba.
Basi sawa.
Basi baba, usilie tena.
Nimekuelewa mwanangu, nimekuelewa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama, kwema.
Ah, salama, sijui uko nyumbani.
Nyumbani ni salama, ila kuna changamoto ambayo inanisumbua ustazi. Yaani kwa kifupi, ninapolala usiku huwa marehemu mwanangu ananijia ndotoni, na mara nyingi anaponijia basi huniambia, mama, naomba unisaidie. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaninyima amani na kunikosesha furaha tangu nilipofiwa na marehemu mtoto wangu, na ndio maana leo hii nikaamua nikutafute ili uweze kunipa maana ya ndoto hiyo ustazi.
Aha. Ah, kwanza pole sana.
Asante.
Ah, lakini pia tatizo lako mimi nalifahamu na nipo tayari kabisa kukusaidia, lakini kwa muda huu naomba kwanza uniache nielekee huko ambako naelekea. Ah, kuna watu kidogo naenda kuwapa kisomo kule, walinipigia simu kwa nafikiri acha kwanza nielekee huku kwanza, alafu nikishatoka huku nitakuja moja kwa moja mpaka nyumbani, alafu tutaongea vizuri na nafikiri tutaelewana tu.
Basi sawa, ila naomba unisaidie ustazi, maana kwa changamoto ninayopitia bila wewe hakuna mwingine atakayeweza kunisaidia.
Basi usijali mama.
Basi sawa, mimi ngoja niende.
Ah, sawa.
Haina haja ya kuongea sana, kwa sababu matukio yote na mambo yote yaliyokukuta binti yako alikuja kunielekeza. Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Toba ya kweli ni ile toba inayotoka kwenye moyo wako,
Kachanda tena kwa Ustaz Lama. Hapa kuna jambo.
kwa sababu utakapokuwa unatubia kweli kweli, basi Mungu huwa anayafuta mapema madhambi yako. Lakini pia unatakiwa usimame kwenye kalimati tauhidi. Sijui unanielewa?
Mimi nimekuelewa sana Ustaz Lama, na kiukweli kabisa mimi leo nimezalilika sana, na kutokana na kudhalilika huku, kwa ushauri wa mwanangu, nimeona aheri niachane na mambo yote mabaya, niweze kumjua Mungu wangu. Na kikubwa kilichonileta hapa shehe wangu ni wewe kunifundisha jinsi gani ya kumjua Mungu, ili niachane na mabaya niyafate mema yale aliyoagiza yeye.
Sawa, nimekuelewa. Unavyosema unataka kujifunza ni jambo la heri, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishawahi kusema kama unataka kuyajua ya duniani ya kupaswa usome, na ndio maana hata yeye pia alifundishwa pale tu alipojua na malaika akaambiwa iqra. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri shehe.
Na labda nikuambie kitu kimoja, uliokuwa unaufanya wewe ni ushirikina, na hata Allah naye alishawahi kusema intaqu shirk, ogopeni shirk, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki umshirikishe na wala wewe hataki uwe mshirikina. Labda nikuambie kitu kimoja ama nikuulize, una kanzu?
Hapana, kanzu sina.
Haina shida, kwa kuwa umenifurahisha sana, na hata Mola wetu mlezi huwa anampenda sana yule mtu mwenye kutubia madhambi yake. Wacha nikupe zawadi.
Nikikumbuka kiyama, moyo unanitetema, moyo unanitetema, nabaki minalia, nabaki mimi.
Sheikh, nilichojaliwa ni hichi hapa.
Asante.
Sawa, nimekuzawadia kutokana na jinsi ulivyonifurahisha, lakini usije ukazani kwamba hii zawadi nilokupa mimi ni bora zaidi kuliko zawadi atakayokupa Mwenyezi Mungu kama utakuwa unaifanya toba ya kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ana malipo zaidi kushinda hata binadamu.
Sili watoto wangu wala mali zangu.
Habari ya sasa.
Vipi? Mbona huku saizi?
Kutoka magengeni kupata chochote kitu. Hata hivyo kaka, kuna kitu kimenishangaza sana. Wakati natoka magengeni nimekutana na kaka Chanda kwa Ustaz Lama wakiwa wanazungumza.